بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال العلامة محمد بن عبد الوهاب الوصابي رحمه الله: تعريف الإيمان. تعريف الإيمان. الإيمان لغة الإقرار. إيمان katika lugha ni iqrar, kule mtu kukiri lile jambo. Qala al-iman nutqun bil lisan. Na taarifu ya iman shar'an ni kama alivyoeleza المؤلف رحمه الله تعالى. Na hii taarifu atakayoitaja hapa kueleza ni nini imani, mujma'un alayhi 'inda ahli sunnati wal jamaa, ni kwa ijma' ya ahli sunnati wal jamaa. Al-imanu nutqun bil lisan. Nutqun bil lisan wa huwa kullu ta'atin tuqalu bil lisan, kila taa ambayo mtu huifanya kwa kupitia ulimi wake basi yaingia katika imani, kashahadataini والتسبيح والذكر وقراءة القرآن. Kama mtu kutamka shahada mbili, kuleta tasbih, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kuisoma Qur'an na nyinginezo katika ibada ambazo Muislamu hutumia ulimi wake. Na yote haya tuliyotaja, kama vile mtu hutamka kwa ulimi, na pia ni wajibu kuitakidi ndani ya moyo wake. Hivi vitu viwili haviwachani. Ndio hapa akasema wa'tiqadun bil janan, i'tiqadu alqalb, na kuitakidi ndani ya moyo. Kullu ta'atin yaqumu biha alqalb, kila taa ambayo hufanywa na moyo pia yaingia katika imani, kama al-ikhlas, kuwa na ikhlas, wa kurhu shirk wal bid'a, na kuchukia ushirikina, kuchukia bid'a, kuchukia maasi, yote hii yaingia katika amali za moyo. Na pia yaingia ndani yake kuamini mambo ya ghaib kalmalaika waljannati wannar, wa hakadha al-imanu bilqadar. Vyote hivi ambavyo ni vitu vya ghaib, kuamini pia ni amali ya moyo na yaingia katika imani. Qala wa amalun biljawarih wal arkan. Aljawarih wal arkan hiya al-a'dha, viungo vya mwanadamu. Kwa hivyo kila taa ambayo mwanadamu huifanya kwa viungo vyake vya mwili yaingia katika imani. Fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu الذي رواه الإمام مسلم، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: الإيمان بضع وسبعون شعبة، فأعلاها قول لا إله إلا الله وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. Tizama Mtume صلى الله عليه وسلم ameingiza katika iman qaul ya la ilaha illa Allah, na hii ni ibada ya nini? Ya ulimi. Tuweza kusema na moyo kwa kuitakidi. Na ya chini kabisa imatatul adha ani tariq, kuondoa udhia katika njia. Na hii bila shaka mtu hufanya na kiungo chake cha mwili, akaokota ule udhia akaweka kando.
Kwa hivyo yaingia ndani yake vitu vyote hivi tulivyovitaja. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa min usuli ahli sunnati wal jamaa anna ad-din wal iman qawlun wa amal. Katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa ni kuwa dini na imani ni qaul, ni kwa kutumia ulimi, na ni amal kwa kutumia kiwiliwili, viungo vya mwili. Qala qawlu alqalbi wal lisan wa amalu alqalbi wal jawarihi wal lisan. Iman ni qaul ya moyo na ulimi, na ni kitendo cha moyo na viungo na ulimi. Wa anna al-iman yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah, na iman huzidi kwa taa na hupungua kwa mtu anapomaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio hapa akamalizia Sheikh rahimahullah kwa kusema wayazidu bit-ta'ati wa yanqusu bil-ma'siyah, imani yazidi kwa mtu kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na yapungua ikiwa mtu atamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan yazidu bit-ta'a, imani yazidi kwa taa, na taa ni kufanya kile alichoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha kile alichokikataza katika vitendo vya maasiya ambavyo ni sababu ya kumpunguzia mtu ile iman ya wajib anapofanya yale maasiya. Na maasiya yako kwa namna mbili. Maasiya mtu kufanya kitendo alichokikataza Allah subhanahu wa ta'ala, au kuacha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiamrisha. Yote ni maasiya. Mtu kufanya alichokikataza Allah subhanahu wa ta'ala ni maasiya, na pia yani mtu kufanya kile alichokikataza Allah subhanahu wa ta'ala ni maasiya, na pia kukiwacha kile alichokiamrisha. Kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha tuswali swala tano kwa siku. Mtu akiwacha ile swala amefanya nini? Maasiya. Huyo amefanya maasiya kwa kuacha maamrisho. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza sisi kutokamana na mambo mengi aliyokataza. Kwa mfano, ametukataza sisi kuua nafsi ambayo haistahili kuuawa. Mtu akaiua ile nafsi ambayo haistahiki kuuawa, huyu atakuwa amefanya nini? Amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya jambo alilolikataza Allah subhanahu wa ta'ala. Kifupi, tukisema imani yaingia ndani yake qaul na yaingia ndani yake amal, qauli ya ulimi na amal ya viungo, na pia yaingia ndani yake i'tiqad, kuitakidi na moyo, na pia tusema al-imanu yazidu bitaa wa yanqusu bilma'siyah, yazidi kwa mtu kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na imani yapungua kwa mtu kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Umefahamika hapa? Arkanul iman sittatun. Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi alayhi akizungumzia hizi nguzo sita za imani asema ittafaqa alaiha al-anbiya wal-mursalun wa atba'uhum. Hii ni kwa itifaqi ya mitume wote wote, hakuna ikhtilaf baina ya mitume wa Allah katika nguzo za imani. Bimaana hakuna mtume ambaye wakati wake ilikuwa hakuna kuamini malaika, ama wakati wake ilikuwa hakuna kuamini vitabu alivyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, au wakati wake ilikuwa hakuna kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. La, bali hizi nguzo za imani sita ni kwa ittifaq ya mitume wote katika da'wa yao walilingania katika suala hili na wafuasi wao pia. Wa hiya aslu al-aqida allati la tunji min adhab allati tunji min adhabi Allah subhanahu wa ta'ala. Asema na huu ndio msingi wa aqida unaokuwa ni sababu ya kumuokoa mtu na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala الشيخ محمد بن عبد الوهاب الوصابي اليمني رحمة الله تعالى عليه: اعلم أخي المسلم وفقني الله وإياك لما يحبه ويرضاه. Jua ndugu yangu Muislamu, Allah aniyafikishe mimi na wewe katika yale anayoyapenda na kuyaridhia. Tizama hapa tumuona Sheikh rahimahullahu ta'ala amuombea dua mwanafunzi anayesoma kitabu hiki, na katika kumwombea mwalimu dua mwanafunzi wake kuna faida mbili muhimu sana. Faida ya kwanza, alhirs ala alkhairi litalibi, mwalimu kuwa na pupa ya kumtakia kheri yule mwanafunzi, wa hub an-naf' lahu, na kumpendelea yule mwanafunzi manufaa, na pia kumfanya yule mwanafunzi ampende yule mwalimu, sababu mara nyingi binadamu humpenda yule anayemuombea dua. Kwa hivyo huleta mahaba baina ya mwalimu na mwanafunzi, ikawa ni sababu ya yule mwanafunzi kuikubali ile haki inayozungumzwa. Pili katika faida, anna al-ilma wad-da'wa mabni ala ar-rahmati baina al-muallimi wal-muta'allim wad-da'i wal-mad'u. Ilmu na da'wa imejengiwa rehma, ni rehma baina ya mlinganizi na yule anayelinganiwa. Huwezi kusimama ukalingania watu wewe na ukali na ukawa mkavu, yani mtu akikosea kidogo kamrukia pale pale. La, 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 yataka rahma na utulivu na hikma katika da'wa, kwa sababu da'wa yoyote ambayo ndani yake kutakuwa na ukakamavu na kutakuwa hakuna upole, bila shaka yule msikilizaji ni ngumu sana kuikubali da'wa yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja juu yake, fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala umekuwa mlaini mpole kwa waumini. Lau kama ingelikuwa Mtume sallama ni mkali, ana moyo mgumu, masahaba wasingeweza kuwa karibu na yeye, wangemkimbia Mtume sallam, wangemuogopa. Lakini kwa sababu ya upole aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio wakakubali da'wa yake na kukaa na yeye na kufaidika naye. Kwa hivyo yatakikana mwalimu awe atakuwa akiishi na mwanafunzi kwa kumuonea huruma na rehma yule mwanafunzi. Qala anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma sa'alahu Jibril 'anil iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Jibril alayhi salatu wassalam juu ya imani. Hii hadithi ni mashuhuri kama hadith Jibril, na hadithi hii imepokewa na Abi Hurairata radhiyallahu anhu katika Bukhari na Muslim, na katika Sahih Muslim imepokewa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah. Na tulitanguliza nafikiri kuisherehesha hii hadithi katika darsa mustaqilla katika zile durus zilizopita. Alipoulizwa Mtume sallam na Jibril kuhusu iman, alisema an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Faqala lahu Jibril alayhi salatu wassalam sadaqta. Jibril akamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa umesema ukweli katika hilo. Na hapa kuna faida muhimu ambayo ni kwa mwanafunzi kuijua kuwa ikitajwa imani peke yake ndani yake yaingia Uislamu, al-Islam wal-iman. Lakini vikitajwa viwili kwa pamoja, al-Islam wal-iman, Uislamu ni vitendo vya dhahir kama alivyofasiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, Alipoulizwa akhbirni anil Islam, akataja shahada, akataja swala, zaka, som na nini na haji. Hivi ni vitendo vya kiwiliwili vya dhahir. Alipoulizwa iman, akazungumzia kitendo cha nini? Cha moyo, kuamini. Akazungumzia kitendo cha moyo. Kwa hivyo vikitajwa pamoja maana yake yatafautiana, na vikitajwa mbalimbali maana yake huwa ni moja. Idha ijtamaa iftaraqa wa idha iftaraqa ijtamaa. Hii ni katika lafzi ambazo zikikusanywa au zikiwa mahali pamoja zatengana maana, lakini zikitajwa mbalimbali maana yake huwa ni moja. Na ndio ukaona Allah subhanahu wa ta'ala akiwaita waumini katika kitabu chake sema ya ayyuhalladhina amanu, na ndani yake waingia Waislamu na waumini, pamoja na kuwa daraja ya Waislamu iko chini kuliko daraja ya nani? Ya waumini. Na haya tumeyazungumza huko nyuma. Katika kusherehesha kwa kifupi sana, kama jana tulivyoeleza kwa kifupi nguzo za Uislamu, tutaeleza insha Allah taala nguzo za iman kwa kifupi. Al-imanu billah, tukianza na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, huwa al-iqraru wal-i'tiqadu al-jazim, ni kukiri na kuitakidi bila ya kuwa na shaka katika itikadi yako, biwujudi Allah azza wa jalla, kuwepo kwa Allah azza wa jalla, wa birububiyatihi wa uluhiyatihi wa asma'ihi wa sifatihi, na kuamini utendaji kazi wake na ulezi wake, na pia kuamini uungu wake Allah subhanahu wa ta'ala, na pia kuamini majina yake na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na insha Allah taala haya tutakuja kuyazungumza katika durus mustaqilla alizozitaja almuallif rahimahullah taala mbeleni. Al-imanu bil malaika, kuamini malaika kuko kwa namna mbili, mujmal na mufassal. Mujmal ay nu'min biwujudihim, tuamini sisi malaika wapo kwa dalili za Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazozungumzia kwa ujumla kuwepo kwa nani? Kwa malaika. Na mufassal nu'minu bima warada min sifatihim wa a'malihim, tuamini au asmaihim, wale waliokuja kutajwa kwa majina kama nani? Jibril, Mikail na Malik na wengineo katika malaika ambao wametajwa kwa majina na sifa zao zilizotajwa tuamini, na kazi zao pia tuamini. Kama kwa mfano Jibril kazi yake nini? Kuteremsha wahi, na hili ni jambo ambalo lajulikana. Kwa hivyo lazima tuamini Jibril kwa jina lake kuwa yeye ndiye anayeteremsha wahi, kazi yake, na pia tuamini umbile alilolieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam la Jibril alivyosema lahu 600 janah, ana mbawa 600, mbili peke yake akizifungua aziba mashariki na magharibi. Ule ukubwa wa kiumbe huyu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni katika kuamini malaika. Al-imanu bilkutubi kadhalika ala qismain, kuamini vitabu pia kumegawanyika vigawanyo, mujmal na mufassal. Mujmal wa huwa al-imanu bi jami'i al-kutubi al-munazzala ma alimna wa ma lam na'lam, tuamini vitabu vyote vilivyoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, vile tunavyovijua kwa majina yake, vile ambavyo hatuvijui kwa majina yake. Tuamini Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha vitabu vingi sana, vingine ambavyo hatukutajiwa sisi. Walaqad arsalna min qablika rusulan minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsushum alayk. Kuna mitume ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemweleza Mtume sallam, na kuna wengine hakuwataja Allah subhanahu wa ta'ala. Na bila shaka mitume hao watakuwa wengine wameteremshiwa nini? Vitabu. Sisi tuamini vitabu vyote kwa ujumla, hatukanushi kitabu chochote. Wal-imanu al-mufassal, kuna bitafsil, kwa ubainifu. Al-imanu biannaha kalamu Allah azza wa jalla ghairu makhluq, kuamini kuwa vitabu vya Allah ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala havikuumbwa, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nu'minu bi asma'i ma dhakara Allah subhanahu wa ta'ala minha, na tuamini majina ya vile vitabu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametutajia kama Al-Qur'an, wat-Taurat wal-Injil waz-Zabur. Na pia Qur'an imefuta hukumu ya vitabu vyote vilivyopita, na Qur'an ndiyo bora katika vitabu vyote vilivyopita. Hii ni mufassal katika kuamini kwa ubainifu vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-imanu birrusul, kuamini mitume. Na hii pia tuamini kwa vigawanyo viwili. Al-iman al-mujmal, nao ni kuamini mitume wote, wale tunaowajua na wale tusiowajua. Na yoyote anayemkanusha mtume mmoja peke yake ni sawa na kuwakanusha mitume wote. Kwa hivyo huwezi kutuambia kuwa mimi namuamini Musa na mitume wote waliopita kabla yake, lakini simuamini Isa wala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ataambiwa kuwa yeye amefanya nini? Amekufuru. Ni sawa sawa na kuwakataa mitume wote. Ama akasema mimi namuamini Isa na mitume wote waliopita, lakini simuamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu pia ataambiwa bado amekufuru. Wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. الله سبحانه وتعالى أولئك هم الكافرون حقا. Hao ndio makafiri haswa wanaokanusha baadhi ya mitume, wengine wawakubali. Na ukitizama katika Qur'an suratu Shu'ara, Allah subhanahu wa ta'ala sema kadhabat qaumu nuhin al-mursalin, watu wa Nuh wamewakanusha mitume. Na sote tufahamu kuwa mtume wa kwanza aliyetumilizwa kwa watu wa ardhi nani? Ni Nuh alayhi salatu wassalam. Vipi Allah subhanahu wa ta'ala asema wamekanusha mitume wote? Kwa sababu anayemkataa mtume mmoja ni sawa na aliyewakataa mitume wote. Kwa hivyo sisi tuamini mitume wote aliyowatuma Allah subhanahu wa ta'ala, wale tunaowajua kwa majina na wale tusiowajua kwa majina yao. Mufassal nao ni kuamini kila aliyetajwa katika mitume wa Allah biasmaihim wa akhbarihim, kwa majina yao na habari zao zilivyoelezwa katika Qur'an na sunna ya Mtume sallam, wa bi'ismatihim min al-kaba'ir, na kuwa mitume wamehifadhiwa kutokamana na kufanya madhambi makubwa, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ni ma'sumin. Wa annahum ballaghu ma ursilu bihi, na tuamini kuwa walifikisha kile walichoamrishwa kukifikisha. Wa anna nabiyana Muhammadan khatamuhum wa khairuhum alayhi salatu wassalam, na kuwa mtume wetu Muhammad ndiye mbora katika mitume wote alayhi salatu wassalam. Al-imanu bil yawmil akhir, kuamini siku ya mwisho. Wayashmalu al-iman bi na'im al-qabr wa 'adhabihi wal ba'th wan nushur wal hisab wal mizan wal jannah wan nar ila akhirih. Kuanzia mtu kutokwa na roho yake kaburini, neema ya kaburi, adhabu ya kaburi, kwenda mbele mpaka siku ya kiyama, watu kufufuliwa, kuhesabiwa, kuwekewa mizani, yote haya yaingia katika al-imanu bil yawmil akhir. Ni wajibu kuamini kwa Muislamu yote haya. Al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Nu'minu bi anna Allah subhanahu wa ta'ala qaddara al-khayra wash-sharr, fala yaqa'u shay'un illa bitaqdirihi subhanahu wa ta'ala wa lahu al-hikmatu al-baligha. Tuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekadiria khairi na shari. Hakuna chochote kinachotokea isipokuwa kwa makadirio ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala, na ana hikma kubwa ndani yake katika haya mambo kufanyika. Na maratib ya imanu bil qadar ni manne: al-ilmu wal-kitaba wal-mashia wal-khalq. Lazima mtu ayaamini mambo haya manne ndio aambiwe huyu ameamini nini qadar. La kwanza al-ilmu, anna Allah subhanahu wa ta'ala alima kulla shay'in azalan wa anna Allah bikulli shay'in alim. Lazima uamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa kila kitu tangu kale, bimaana hakuna kitakachotokea isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala alikijua katika ilmu ambayo haina mwanzo wake. Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi as-samai wal ard, Allah ajua vilivyomo mbinguni na ardhini. Alima ma kana wama yakunu wama sayakunu wama la yakunu law kana kaifa yakunu, ajua vilivyopita, vinavyotendeka, Vitakavyotendeka, bali wajua kile ambacho hakitatendeka, lau kama kitatendeka kitakuwa vipi. Bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Watu wa motoni watakapoingizwa ndani ya moto watasema ya laitana nuraddu, ya laiti tutarejeshwa wapi? Duniani. Watarejeshwa kweli? Hawarejeshwi duniani. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala sema walau ruddu, yarhamkallah, walau ruddu, lau kama watarejeshwa duniani, la'adu limanuhu anhu, watarejelea yale yale. Kwa hivyo Allah yuwajua yale ambayo hayatatokea, lau kama yatatokea pia yatatokea vipi. Hakuna chochote chatoka nje ya ilmu ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni daraja ya kwanza ya kuamini qadar, al-ilm. Na hii wapo ambao wamekanusha kama al-Qadariyya, kipote cha Qadaria wamekanusha ilmu ya Allah subhanahu wa qalu innal amra unuf, mambo yakitokea ndio Allah, kumbe hili litatokea, wao waaminifu. Sallallahu alaihi wasallam. Wa haula inqaradu, kipote hiki kimekwisha kule kule, Qadaria. Na hawa waliwakuta masahaba. Kipote cha Qadaria kilivyozuka, Ibn Umar alikuwa yuko hai na akawaambia wale waliokuja kumuuliza kuhusu hao watu, idha raaitumuhum, mutakapowaona hao, fa akhbiruhum anna ibn Umar bari'un minhum wa hum buraa'u minhum. Waambie Ibn Umar awaambie yuko mbali na wao na wao wako mbali na yeye, hausiani na wao. Walladhi nafsi biyadihi law anfaqu mithla uhudin dhahaban lam yuqbal minhum hatta yu'minu bilqadar. Law kama watatoa mfano wa Uhud dhahabu, haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka waiamini nini? Qadar. Alkitaba, anna Allah azza wa jalla kataba kull ma huwa kain fi al-lawh al-mahfuz. Allah ameandika kila kitakachotokea katika lawh al-mahfuz. Kwa hivyo kabla hakijatokea tayari kishaandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala kitatokea. Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi as-samai wal ard inna dhalika fi kitab inna dhalika 'ala Allah yasir. Allah subhanahu wa ta'ala alipoiumba kalamu aliambia nini? Uktub, andika. Madha aktub ya Rab? Qala aktub ma huwa kain ila yawm alqiyama, andika kila kitakachotokea mpaka siku ya kiyama kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Almashia, martaba ya tatu ya kuamini qadar ni kuamini mashia, anna Allah azza wa jalla ma shaa kana wa ma lam yasha lam yakun fala yaqa'u shay'un illa bimashiatihi, hakuna chochote kinachotokea isipokuwa kwa matakwa ya nani? Ya Allah subhanahu. Wa ma tashauna illa an yasha Allah, atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala lile jambo litakuwa, ikiwa hakutaka halitakuwa. Hakuna kinachotokea katika ufalme wake ambacho kiko nje ya matakwa yake. Nne, alkhalqu, anna Allah khaliqu kulli shay khalaqa alkhalqa wa a'malahum khayraha wa sharraha. Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba viumbe wake na vitendo vyao vya kheri na shari. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amewaumba na vitendo mnavyovifanya. Tayib, ili nieleweke nilikuwa nazungumza nini, nitatoa mfano. Ikiwa itatokea ajali ya barabarani kwa mfano, imetokea ajali, magari mawili yamegongana, ili tuseme huyu ameiamini qadar katika tukio kama hili, mwanzo ni ajue kuwa hili jambo halikutokea isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa yualijua kuwa litatokea. Pili, ameliandika Allah subhanahu wa ta'ala ndio likatokea. Tatu, halikutokea isipokuwa kwa matakwa ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Nne, aliyeumba kile kitendo cha kugongana haya magari mawili nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndipo utaambiwa wewe umeamini nini? Qadar. Wala usifungue milango ya shetani likatokea jambo kama hilo ukaanza lau kama ningelikuwa sikuja hapa, lau kama ningelimsikiza fulani singelitokea hii ajali. La, fa inna lau taftah abwab ash-shaytan, hii lau yafungua milango ya shetani. Maadamu wewe si mugassir, umejaribu kwa kadri ya vile waweza, kisha likatokea la kutokea, qul qaddara Allahu wama shaa fa'al.
Hii ni kwa kadari yake Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria, na anachokitaka atakifanya, wala hakuna wa kumuuliza Allah subhanahu wa ta'ala. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun, haulizwi Allah subhanahu wa ta'ala anachokifanya. Kweli mtu yuaulizwa kwake, kwa nini kwako umpaka rangi nyeupe? Atakwambia nini yule mtu? Esh khusak, sio nini ya kuhusu wewe? Mbona mlango wako kwa rangi nyeusi, ungeupaka nyeupe? Atakwambia ya kuhusu nini? Si uende kwako, sio eh? Kwani huu ulimwengu wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo analolifanya nani wa kumuuliza? Na nkwake hakuna wa kumuuliza. Kwa hivyo ni juu yetu sisi kujisalimisha. Kwa nini? Kwa qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.